Idadi kubwa ya wanawake wajane pamoja na waliozaliwa bila mtoto wa kiume kwa familia mbalimbali kaunti ya Kakamega wananyimwa haki zao za urithi wa mali walioachiwa na waume wao pamoja na wazazi wao baada ya kufariki. Kundi moja la kutetea wajane hao kaunti ya Kakamega linasema zaidi ya kesi 600 zimeripotiwa kwao chini ya mwaka mmoja, na wanasema wengi wanauawa kutokana na mizozo ya ardhi kaunti hiyo. William Makose alikaa kitako na wajane hao na kusikiliza kilio chao.
Amekuwa mgeni wa mahakama mjini Mumias kwa zaidi ya miaka 4 sasa.
Nikatembea, nikaacha kazi yangu, nikaenda huko kotini.
Sababu kuu ikiwa
Ilikuwa siku moja naenda huko Matanga, nikapata huyo Solo amejenga nyumba. Nikamuuliza, nani akwambia ujenga hapa nyumba? Akasema mama yangu ndiye alinituma.
Alibahatika kuzaliwa pekee bila mtoto wa kiume ambao mara mingi humiliki mali ya wazazi haswa ardhi wanapofariki. Kulingana na ajuza huyu, baadhi ya wanafamilia wake walikuwa wametumia fursa hiyo kunyakua ardhi hii kwa kizingizio kuwa mtoto msichana hafai kurithi ardhi ya wazazi wake.
Huyo Solo akakuja hapa akaniambia, nataka nilienda kwa sub chief, ninaenda huko waniambia niende nikutafute tuende tutoe namba.
Leo hii vifijo, nderemo na furaha ikijaa uso wake baada ya mahakama moja mjini Mumias kutoa uamuzi wa ajuza huyu kumiliki ardhi iliyokuwa imenyakuliwa.
Mama alikuwa anateseka kila mara, anaenda kotini, anaacha kazi kwa boma, anashinda huko njaa. Yani alikuwa anatishiwa maisha.
For the cases ziko active kotini ni kidogo sana. Kesi mingi bado ziko nyumbani, haswa sana za succession. Wanajua process ya succession, process ya koti ni ndefu.
Hii leo kundi hili la wanawake likimuingiza mama huyo hapa kwa furaha kutokana na hatua yake ya kushinda kesi ya ardhi hii. Wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa akina mama kama hawa wanapobaki kwenye mashamba haya wanalindwa na serikali.
The cases have been reported so far on Haki Ardhi are around 625, and most of them, actually all of them, are about women who have been affected issues land.
Sasa wanataka sheria kuwepo za kuhakikisha kuwa wahusika wanakabiliwa kisheria. William Marcos, NTV Mashinani, Kakamega.